Should be winding up. Just want to mark your exam. So ensure that you have written your name, you have written your index number, year of study, and all details that are required on those question or answer booklets. So I'm going to mark your exam in the next 10 minutes. I'll be done. So wind up, wind up, members, wind up. Wind up. Wind up. Hope you are done. So you remain seated as I'm going to mark your answers. Time is up. Give me your booklets. Yes. So I'm going to mark your exam. In the next 5 minutes, I will be done. And I will return you your marks. So remain seated. No one is allowed to go out. And maintain silence.
Mtihani imekuwa ngumu. Sidhani kama nitapata hata one.
Kwanza hiyo ya swali ati ya mkufungo na
Mpaka anaongelea mkufu ama ni nini? Hizo mi sielewi.
Yes, class. Your results are out. And I'm going to read your marks as follows. Niko na swali. Tulijifunza, tukanengua vitenzi, tukanyambua vitenzi, tukaongea mambo ya hali ya hewa. Tukasema bara la Afrika na bara la Ulaya, jinsi ambavyo viwango vya hewa na viwango vya mvua vinatembea. Nyinyi mliamua kuseti mtihani wenu mkaufanya the way mnafikiria. Nataka nitakuwa nasoma marks ya kila mtu, alafu mtaniambia. Elisha hapo wapi? Wewe ndio umejaribu sana, umepata 0 tu, 02. Yes. Natecho umepata 01. Aha, huyu hakuandika jina, ni nani huyu? Alipata negative 5 na kudai alama na kudai marks 5, uko na negative 5. Huyu pia hakuandika jina. Huyu ni nani? Huyu ako na negative 10 na kudai alama 10. Members, kuna some members na wadai marks. Kuna Shamim ako na negative 3. Tuko na Lilian ako na negative 7. Na wadai marks. Tuko na Megare na kudai marks 20. Tuko na negative 20. Hawa watu, huyu ni nani huyu? Tuko na Lucy Susan wawili kwa hii class. Lucy Susan ni nani? Nani mwingine hajapata alama yake? So nani alikopia mwingine? Nani alikopia mwingine?
Hiyo ni
Class, hii mchezo sitaki. Next time if you repeat the same, for that case, now I suspend in my class. I will not tolerate such nonsense. So next class, mkuje na wazazi. Mueleze, siwezi saisha alama kama hiyo. Tunataka tu revise mtihani ambao tumeufanya. Na mniambie shida ilikuwa wapi? Where was the problem? Swali linauliza nengua Sentensi zifuatazo kwa mpinduo. Nengua sentensi zifuatazo kwa mpinduo.
Mpinduo.
Mimi nimekuandikia hapo Onyango anakula samaki. Mwingine ananijibu, mwalimu, Onyango hawezi kataa kukula samaki. Hiyo ni jawabu gani? Onyango anakula samaki. Nataka mtu ajibu hiyo. Jawabu, Onyango anakula samaki. Yes.
Onyango anakula samaki na ugali.
Yes.